Mabwawani ambapo mwenyekiti na maswali ya kumuuliza kuhusu makazi ya watu na haya mabwawa ambayo yanasafirisha vinyesi, maji ya vinyesi. Mwenyekiti ataelezea athari zinazokumba wananchi ambao wako katika hili eneo la Sukita Mabwawani. Tuko naye hapa Barua Mwakilanga ataeleza kila kitu kuhusu na haya mabwawa. Mwenyekiti, nina swali hapa kuhusu haya mabwawa. Haya mabwawa yalijengwa kabla ya makazi ya watu au baada ya makazi ya watu?
Historia ya haya mabwawa ni kuwa historically haya mabwawa yalikuwepo. Huu mji ulikuwa wakati huo haujatanuka na huku ilikuwa ndio mwisho wa mji. Mabwawa yote unayoona yametengenezwa, haya yaliyotengenezwa Vingunguti, haya ambayo yametengenezwa hapa Buguruni Sukita, yale ya kule Kurasini, yale mabwawa ya kule Mabibo, ni mabwawa ambayo kipindi hicho kulionekana huko ndio mwisho wa mji. Kwa hiyo yakatengeneza mabwawa kwa mifumo ya kizamani na connection zikafanyika kutoka kwenye mji uliko kuja huku mwisho ambako ndo kuna haya mabwawa. Lakini wakati huo population ya Tanzania inawezekana ilikuwa ni milioni 10, 15 tu watu. Sasa hivi Tanzania tangu uhuru tuna miaka takribani zaidi ya 50 ya uhuru, si ndio? Sasa miaka 50 watu wamezaliana, watu ni wengi. Movement ya watu kutoka rural area kuja urban area imeongezeka day to day, watu wanahama kutoka vijijini kuja mijini, wanatoka mikoani kuja Dar es Salaam. Dar es Salaam tunapokea watu wengi sana. Kwa hiyo population imeongezeka na watu wanakwenda wanajenga miji na paruka. Sasa hivi mabwawa haya mnayoyaona yamekuwa katikati ya mji. Kitendo cha mabwawa kuwa katikati ya mji maana yake ni kuwa sasa mifumo inatakiwa kubadilika kitaalamu. Watu wamezunguka maeneo haya. Babu, hii harufu mnayoisikia hapa na hiki kinyesi ambacho mnakiona kimsingi kibichi kabisa. Mabwawa haya yako matatu. Mabwawa haya matatu, ili bwawa la kwanza linapokea, likishapokea treatment yake ni jua, hawaweki dawa. Zamani walikuwa wakiweka dawa. Tukitoka hapa tunakwenda bwawa la pili, treatment yake ni jua, hawaweki dawa. Then bwawa la tatu na hatimaye yanatoka kwenda kwenye mfumo wa mfereji mpaka kwenda baharini. Lakini akiwa yako hapa, maji ambayo tunayaona haya katika mabwawa ni kuwa wananchi wangu wanaozunguka eneo hili, wanaokaa kwenye eneo hili wanapata tabu sana sana kwa harufu. Harufu ni kali sana. Jaribu kuzungumza na watu wa DAWASCO kuwaambia basi mwe mnanyunyizia dawa, wanasema sasa hivi taratibu za kitaalamu za kuyafanyia treatment ya mabwawa ni kwa ajili ya jua, wanatumia jua kufanyia treatment. Kwa hiyo mabwawa sasa hivi haya yamekuwa kero. Nilimleta naibu waziri wa mazingira Luhaga Mpina, aliyaona haya, na kwa sababu walikuwepo wataalamu wa DAWASCO akatoa agizo kwamba wajaribu kutafuta namna ya kufanya, na pia aliyatembelea mabwawa yote ya namna hii katika mkoa wa Dar es Salaam. Kuna mifumo ambayo wameipanga, kuna plans walizozipanga, kuna short term plan na long term plan. Aliniambia ile short term plan ya kuwafanyia marekebisho haya angeanza na haya mabwawa yangu. Nakumbuka hicho kitu aliniambia, na ni imani yangu kuwa muda sio mrefu watakuja aidha wayahamishe au wayabadilishe matumizi, kwa sababu sasa hivi hayafai kutumika kwa kuwekea kinyesi kama hivi, alafu uzio wenyewe unauona kama ule, alafu ni katikati ya makazi ya watu. Kwa hiyo haya mabwawa kimsingi sasa hivi yamepitwa na wakati, kutengenezwa mfumo wa kisasa. Haya maji mnayoyaona hapa haya, kuna wataalamu wamekuja wanatengeneza biogas. Yanaweza yakatumika kutengeneza biogas na watu wakanufaika nayo, kuliko ni kuja hapa ikinyesi kama malighafi kupotea hapa, hapa kinapotea. Kwa hiyo mabwawa haya kwa sasa hivi kwa kweli hatuyahitaji, na kwa sababu waziri wa mazingira ameahidi kuweza kufanya marekebisho fulani ya kitaalamu, ni imani yangu yatakuwa yanaendana na hayo mahitaji ambayo mimi nayahitaji.
Okay, mheshimiwa. Kwa hiyo hii system ni ya Buguruni nzima au ni eneo tu hili la huko?
Hii system sio ya Buguruni nzima. Haya maeneo yote yaliyo karibu na mabwawa ambao wanapata hizi adha za mabwawa wala hawayatumii haya. Wale ambao hawapati adha ya mabwawa ndio wanayatumia haya mabwawa. Wale wa kule mafleti juu kule unakoona malapa sokoni kule juu Madenge na malapa ndio ambao wanatumia haya mabwawa, na mifumo hii iliungwa tangu zamani.
Neno moja kwa serikali ambalo unataka wafanye juu ya haya mabwawa.
Neno kwa serikali kwanza ni kumkumbusha naibu waziri wa mazingira juu ya yale tuliyozungumza, afuatilie ule mpango wa kuweza kuwafanyia maboresho au kuyaondoa haya mabwawa kama alivyotuahidi wananchi wa Buguruni Mivinjeni, na ni imani yangu ana uwezo mkubwa wa kufanya kazi na hili liko ndani ya uwezo wake na atalifanya. Lakini jambo la pili ni kuwaomba DAWASCO sasa. DAWASCO ambao ndio ni kama government institution ambayo inawajibika na hili swala, waje warekebishe hii miundombinu yao, waiweke vizuri, na pia wapitie maombi yetu tuliyoyapeleka ya kwamba sasa haya mabwawa tubadilishe matumizi, tukatumia ile eneo tukatengeneza shule ya sekondari. Kwenye kata yetu hatuna shule ya sekondari. Kata zote Dar es Salaam zina shule ya sekondari kasoro kata ya Buguruni tu. Kwa hiyo tukaitumia kata ya Buguruni, tukatumia haya mabwawa kutengeneza sekondari, na fedha zipo kwenye akaunti halmashauri manispaa zilishazitenga. Tatizo ni eneo.
Kwa ile eneo linaweza likabadilishwa matumizi sasa hivi, na wakaangalia manispaa na DAWASCO kukaa kuangalia cha kufanya ili sisi Buguruni tutengeneze shule ya sekondari. Lakini jambo la tatu nizungumze tu kwamba serikali kupitia Wizara ya TAMISEMI ambayo ndio inawajibika na maeneo pia haya, ikijaribu kukaa sasa kuangalia namna gani kwamba wataweza kuondoa matumizi ya haya mabwawa kwenye maeneo ambayo wananchi sasa wameyazunguka. Sababu zamani yalitengenezwa kipindi ambacho ilikuwa wananchi hawafiki huku na inaonekana ilikuwa ni mwisho wa mji. Sasa hivi imekuwa katikati ya mji, na mjamzito akiwa na mimba, mama mjamzito akiwa na ujauzito wake akipata hii harufu, wengi wanasema mimba zao zinaharibika zikiwa bado ndogo. Kwa hiyo kwa kulitazama hilo, niombe pia Wizara ya Afya iangalie kama kuna uwezekano wa kuja kufanya research juu ya hilo, ifanye research na hatimaye ifikie mwisho haya mabwawa yakome kutumika.
Okay, asante kwa muda wako mheshimiwa.
Asante sana.
Mimi kwa jina naitwa Salum Shomari Chande. Kwa mazungumzo aliyozungumza mwenyekiti wa eneo la Mivinjeni, mazungumzo ambaye tupo pamoja naye. La pili vile vile kuhusu DAWASCO wamejisahau sana. Kwa sababu ile eneo lilipigwa fence, kisha kuna askari analinda. Lakini mimi nadhani yule askari achukua tu ni mshahara, hakuna kazi anayoifanya. Eneo lipo la wazi, vijana wanacheza, kina mama wanasika na watoto kuwazuia, na hapo liko mauzio. Mara ya mwisho alikuja Mizengo Pinda alisemaje? Hatuwezi kuwatoa eneo hili kwa sababu washavamia kama kosa la serikali. Cha msingi tuboreshe miundombinu yetu. Lakini miundombinu bado mibovu. Ushaelewa? Sehemu haijaliwi, sehemu hakuna usafi na yoyote. Dawa ilikuwa zinamwagwa, sasa hivi dawa zimwagwi. Ukiona imemwagwa dawa basi ujue kuna kiongozi anakuja. Siku zitamwagwa dawa, watu watakuja na mafagio, watafagia barabara zote. Ujue hapo kuna kiongozi anakuja. Lakini mwenyekiti wetu anajitahidi kupigania ile eneo, lakini kwa serikali wao wamejisahau. Wakishasema leo anakuja waziri fulani, zitaongozana gari hapa DFP, siji nani nani, naibu nani, wote watakuja matumbo ashashiba nini. Wakija wakiangalia angalia, jamaa, poleni sana jamani na ile eneo. Lakini kiserikali kiufupi Buguruni wamesahau. Sio mabwawa, hata barabara. Mwenyekiti mpaka ingie mfukoni atoe lake katafute vilori kuja kumwaga vifusi barabarani. Juzi tukaja kiongozi wa serikalini hapa katuahidi, kapotea. Kwa hiyo jukumu zito anamtupia huyu bwana. Bwana, kani nchi ya kwake peke yake? Sisi tuna viongozi. Bwana kama hivi ukiangalia sasa hivi kule mbele unaona kule alita balori amebwaga vifusi vile vimetolewa vote vimerudi tena. Huu uzio ushakufa. Maji ndo kama hivi, hakuna dawa, hakuna nini. Kuna watoto kuosha komaa pua ni kwa harufu kila kika mtoto kila kika nini harufu chafu. Washakomaa pua watoto. Mtoto ana miaka 20 kama miaka 40. Sio washakomaa. Akitoka nje kutana na harufu kama hii. Msikiti ule pale, nyumba ile pale. Mtu akija mgeni anaona aibu kumkaribisha Buguruni. Hayo jamani, mimi ndo maoni yangu niliyoyaona.
Hivi
Kwa jina naitwa Isa Hussein. Mimi ni mkazi wa Buguruni. Kero yangu mimi ya huku Buguruni ni barabara kwanza.
Simba uje. Simba.
Sababu sisi barabara tunaitumia sana hii barabara.
Njoo bwana, kuna andiko. Sisi wajumbe.
Alafu barabara ndio yani tuseme wakazi wote wa Tabata hapo barabara hii kukiwa na foleni huko juu ndio barabara yao kubwa kuitumia. Lakini barabara wameisahau sana hii barabara.
Huyu ndo jambo lake.
Kuna madimbwi, magari kila siku yanaharibika. Sasa tukiwaambia madiwani manini, wote tutakuja, sijui hela iko kwa halmashauri, sijui iko nini, mwisho siku wanapotezea. Lakini sisi ndio vyombo vyetu tunavyovitumia katika barabara ndio vinaharibika, ndio vinapata adha kama hivyo. Yaani swala kubwa ni barabara tu, hiyo waiangalie barabara yetu. Swala langu la pili kwamba ulinzi. Ulinzi umekuwa ni hafifu sana Buguruni. Hata sisi kwa mfano tunakuwa na wageni zetu tuwalete huku, tunakuwa ni wanaogopa, wanakaa Buguruni Sukita, wanaogopa kufika kutokana na uhalifu. Kuna vijana ambao hawasikii, wanafanya roho hawasikii, tuseme tuwaite watoto wa mbwa. Yaani vijana hata ukiwa na mgeni wako anatoka wapi kumwambia ataka Buguruni Sukita, mtu kwa ajili ya jina tu nini, mtu anaogopa kufika kutokana na vijana wachache. Sasa mimi nawashauri kwamba viongozi ili swala lifanyie kazi. Kulikuwa na sungusungu, sasa amepotelea wapi? Sungusungu wenyewe ndio wale wale tu.
Polisi waoga.
Mwisho wa siku wanafanya mauduanzi wale wale.
Kwamba polisi Buguruni
Kwa hiyo siku wale waovu nini sio wanakuwa vipi au sungusungu wenyewe.
ndugu peke yake. Polisi waoga. Kero nyingine kwa nimalizie.
Umeona? Kwa hiyo ndio swala langu mimi ndio hilo hapo. Na hili swala la mabwawa hili ndio la kuangaliwa sana. Kutoka sisi tunaishi, mimi nakaa nyumba ile pale ndio tunaishi hivi. Kwa hiyo yani ndio tunapata adha usiku hatulali kwa sababu ile usiku tulikuwa tunapumzika. Umeona usiku tulikuwa tumepumzika, yani ndio harufu ndio inakuwa mtindo mmoja ni usiku. Umeona? Yani unakuwa ni ovyo ovyo, yani hata kwa kulala mtu ulali vizuri usiku. Ni aibu kweli swala hili hapa. Hata unakuwa mna mgeni wako huku unakuwa ni aibu. Umeona bwana? Kwani sasa iwe hivi? Kama mimi wameshindwa kufanya hivi basi bora liondoe tu kusiwe na nini. Kama umeshindwa kuweka dawa huku kule nini basi kwa hiyo basi tu tujue kwamba hamna mabwawa kama alivyosema mwenyekiti. Tuweke na shule itatusaidia kwa watoto wetu ambao wako nini watoto zetu iwasaidie shule. Kero yangu mimi ndio hiyo, nashukuru.
Mimi maoni yangu, kama mtu anakusudia kufanya usafi katika bwawa, katika eneo hili la bwawa, afanye kwa maslahi ya umma, sio afanye kwa maslahi yake binafsi. Kuna mwingine anafanya usafi ili aweke wawekezaji, kitu ambacho sisi hatutaki. Tunataka fanya usafi kwa kutetea umma, sio kuweka wawekezaji. Kwanza mwekezaji lazima haonane na wananchi. Wananchi ndio wana hiari kumkaribisha au kumkatalia, wananchi ndio wenye hiari, sio mwekezaji tumie nguvu zake kuwekeza hapa, kitu ambacho hiyo sisi hatutaki. Hatutaki.
Jina langu naitwa Joseph Masawe. Kero yangu bwana kuhusu hili bwawa ni mbu. Yaani watu hatulali, mbu vurugu mtindo mmoja. Sasa hizo neti mnazotupa ndo ajira yetu nanilii issue mliotuwekea hapa. Yaani kwa usiku ukipita, kwa sababu mimi ni bodaboda, kwa usiku ukipita mdomo wazi, yani unakula mbu si mchezo. Yaani mbu tena mbu mkubwa kweli kweli yani. Kwa hiyo kero yangu ndo hiyo kwa serikali bwana, ili bwawa waliangalie, watuwekee mazingira yaliokuwa mazuri.
Mimi mjumbe wa shina namba 16. Naitwa Osman Abdalla Simba, Buguruni Sukita. Kero yangu ninachozungumzia ya kwanza kabisa, nikiwa kama kiongozi wa mtaa, wananchi wanalalamika kuhusu taka za mitaani. Tumeambiwa taka tuziache nyumbani, na baada ya kuziacha nyumbani wametamka kwamba kila baada ya wiki linakuja gari. Toka tunapoziacha nyumbani ninavyohesabiana gari pengine imekuja siku mbili aidha tripu tatu. Miezi huu tunapozungumza hivi sasa na mwezi karibuni wa tatu sijaona gari. Je, wananchi taka hizo watazifanya wapi? Wataziweka wapi? Zaidi wa kuziweka wataziweka ndani, wataziweka uani. Tulikuwa na special area kule ya kuweka taka. Tuliliomba dubwana lile la kuwekea taka kava lile, kava kalavati, ili wakija gari ile walibebe waondoke nalo, lakini imeshindikana mpaka hivi sasa. Tunaambiwa msiweke na ile kalavati hatujalipata. Sasa najiuliza kwamba taka ukaa nyumbani na kukaa katika special area ambaye sehemu ya wazi, wakija wachukue, kupi kunako kwa urahisi? Wananchi hivi sasa wameamua kwamba taka kuzileta kwa wajumbe. Mpaka mimi ninapozungumza hivi kwamba nyumbani kwangu kila asubuhi natoa viroba vitatu au vine vya wananchi wanaoniletea mimi katika upande, kwa sababu mimi ni kiongozi. Uongozi huu najifanya mimi na wananieleza kwamba wewe na wanyamazia. Kwa hivi kero yangu nasema kwamba wananchi wa nyumbani wa mtaa wetu wa Buguruni Kisiwani namba 16, shina namba 16 hawana sehemu pa kuweka taka. Na mpaka hivi sasa ninapozungumza watu wanakufa na wadudu wale wanaotembea tembea, watoto wanawafanya kama vile wadogo, wanawafanya watoto wadogo wanafanya kama vile pipi za kula. Kwa hiyo kero la pili, bwawa hili toka lilipostopishwa maji yanamwagika, sio maji ni mavi yanamwagika, lakini hakuna msaada wa aina yote, hakuna dawa, hakuna chochote kinachoendelea. Harufu ni kero majirani mpaka hivi sasa waliokuwa karibu na nyumba wanapata ugonjwa wa UTI, wanapata ugonjwa wa kipindupindu, wanapata magonjwa kibao ambapo yanahusika na bwawa hili. Kwa hiyo nasema viongozi mliokuwepo ngazi za juu, sasa hivi sisi wananchi wa Buguruni Sukita tunaathirika kwa masuala ya bwawa na masuala ya taka. Taka tukauliza kwa viongozi wa serikali ya mtaa ya Buguruni Kisiwani, tunaambiwa kwamba gari hatuna. Je, wametuambia kwamba tuweke majumbani, magari yatakuja tuzitoe tuzipeleke dampo. Magari hayo wanasema hawana, tuzifanyeje hizi taka? Na kama hawana uwezo basi watuge idhini tuweke katika special area kule kunakokuwa sehemu ya wazi, gari likija lichukue kule. Hilo ndio ombi langu mimi. Ukiwaeleza wenye viti, mwenyekiti anakuambia usiweke kule. Je, naomba jibu viongozi haraka iwezekanavyo. Wananchi wa eneo la shina namba 16 Buguruni Sukita wanakufa na utaka ya mabwawa na taka ya uchafu waliokuwepo majumbani. Majumbani uchafu mwingi unazalishwa, lakini uongozi wa kuzoa magari hakuna. Kila tunauliza kwa viongozi wa juu wanasema sema magari hatuna. Matokeo yake sisi majumbani mwetu viongozi tunajawa na taka. Ukiamka asubuhi utakuta viroba 5 6 katika ua wako, kwa sababu wewe kiongozi huna, unaambiwa kwamba huna sauti ya kuwaeleza viongozi wa juu. Tunajitahidi kadri ya uwezo, lakini viongozi wa juu wanatuangusha. Na kama hakuna uwezekano basi tujue pa kumwaga, hatimaye ukimwaga unakamatwa. Wananchi wanakwenda wanapigwa faini. Na ukishapigwa faini unalalamikiwa wewe kiongozi wa shina. Je, tutafanyaje tukiwa kama sisi hapa viongozi wa shina hatuna sauti?
Baada ya kuzungumza na mwenyekiti wa Mivinjeni na Kisiwani, tumekutana na wananchi pia mbalimbali, wamezungumzia kero zao zinazowasibu kuanzia darajani kule ambako tumeona kulikuwa na uchafu mwingi pamoja na hili bwawa hapa. Huu ndio mwisho wa Bongo5. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa kuandika Bongo5.